Nguvu ya kuendelea. Omba nguvu kutoka kwa Bwana, nguvu ya kuendelea. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, watu wengi wanashindwa kuzifikia ndoto walizonazo, malengo walionayo, mipango walionayo, kwa sababu wamekosa nguvu ndani yao ya kuendelea. Watu wengi wameshindwa kuzifikia baraka, hata zile baraka ambazo ni Mungu mwenyewe ametaka wazifike, lakini kilichosababisha watu wengi washindwa kufika baraka hizo ni kukosekana kuendelea, kukosekana mwendelezo. Leo unatafuta, umetafuta mara moja, mbili, tatu, kuna vitu umekutana navyo umeachia. Unisikilize mtoto wa Mungu, watu wanaofikia ndoto zao, watu wanaofikia baraka walizokusudiwa na Bwana, moja ya sifa yao, wana nguvu ndani yao ya kuendelea. Yaani wanapoanza kuwa wanaendea baraka yao, wanapokuwa wameanza kuendea ushindi wao fulani, haijalishi watakutana na nini cha kuchosha, haijalishi watakutana na nini cha kukatisha tamaa, wana nguvu ndani yao ya kuendelea. Wakati wote utakapokuwa umeanza kuendea jema fulani, umeanza kufanya jambo lako fulani la baraka, ninakuhakikishia ufalme wa giza utainua vitu fulani, na hivi vinavyoinuka vinainuka ili uache. Kataa kuacha, omba nguvu ya kuendelea. Angalia na mimi kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 14. Kutoka sura ya 14 mstari wake ni wa 9 na kuendelea. Kutoka 14 tunaanzia mstari wa 9. Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata wana wa Israeli. Nao wakawapata wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi Hahiroth, kukabili bahari Sefon. Mstari wa 10. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wana wa Israeli wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa ili tufe hapa jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Angalia kwa makini mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu. Musa anawaambia watu simameni tu. Hii ni habari ya wana wa Israeli. Mungu anajifunua kwa Musa juu ya mlima Horebu. Unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na kuendelea, Mungu anajifunua kwa Musa kutoka akiwa juu ya mlima Horebu, na haya ndiyo maneno ya Mungu kwa Musa: nimeona mateso ya watu wangu Israeli, na vijua vilio vyao, na yafahamu mateso yao. Alafu Mungu anasema nimeshuka ili niwatoe kutoka Misri niwapeleke kwenye baraka yao. Wapi? Nchi ya maziwa na asali, Kanaani. Msomaji wa Biblia unakumbuka wana wa Israeli wakatolewa Misri, na walipotoka, walipoanza kwenda, unisikilize, haikuwa rahisi, na ndio maana kuambia omba nguvu ya kuendelea. Watu wengi hawajaziona baraka, hata zile ambazo Mungu alikuwa amekuaminia, Mungu amekukusudia. Hata leo hujaziona zile baraka kwa kuwa umekosa ndani yako nguvu ya kuendelea. Mtu wa Mungu, unapaswa uendelee kuombea hiyo baraka. Haijalishi umekutana na nini, haijalishi umeona nini, unapaswa uendelee kuombea hiyo baraka. Unapaswa uendelee kuamini. Endelea kuamini kwamba Mungu atatenda. Endelea kuamini kwamba Mungu atakufanyia. Mungu ataprovide. Haijalishi kile unachokutana nao. Sasa wana wa Israeli wakatoka Misri, na walipotoka Misri wakawa wakiendea baraka yao. Wakafika mahali wakakutana na bahari ya Shamu, na ikabidi wapange pale. Kupanga manake ilibidi wakae pale, wakae pale kwa sababu mbele kuna bahari ya Shamu. Mungu alimwambia Musa, waambie wapange hapo. Nimekusomea Kutoka 14 kuanzia mstari wa 9.
Ghafla Farao na majeshi yake wakagairi. Kwa nini tumewaachia waende? Wakaanza kuwafuata wana wa Israeli. Lengo ni kuwakamata na kuwarudisha Misri kwenye utumwa. Maandiko yanasema wana wa Israeli mahali walipokuwa wamekaa pembeni ya bahari ya Shamu, walipowaona Wamisri wanakuja, nimekusomea malalamiko yao, wakalalamika kwa Musa, je, ulitutoa Misri ili tuje kufia hapa? Mbona sisi tulikuambia tuache Misri? Ni heri kuwatumikia wa Misri kuliko kuja kufia hapa. Nataka uangalie sasa Musa alijibu nini na Mungu alisemaje. Maandiko yanasema Musa aliwaambia wana wa Israeli maneno haya hapa katika ule mstari wa 11, mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu na mtaona uokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana Wamisri mnaowaona mtawaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Angalia mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waambie wana wa Israeli, haijalishi mbele kuna bahari ya Shamu, na sasa wanawaona jeshi la Farao likiwafuata. Waambie nilisema ninawatoa Misri na wapeleka kwenye baraka yao, nchi ya maziwa na asali, yaani Kanaani. Lakini wao walipokutana na bahari ya Shamu wamekubali kuendelea kukaa hapo, na sasa wamekutana na jeshi la Farao, wanachoka, wanakata tamaa. Waambie haijalishi wamekutana na nini, haijalishi wanaona nini, waambie waendelee mbele. Mtu wa Mungu, ninajua una hayo malengo, ninajua unamwamini Mungu juu ya hiyo baraka, lakini najua kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, na wewe labda umekutana na bahari ya Shamu, labda unaona majeshi ya Farao, kuna vitu vya kuchosha na kukatisha tamaa unaviona, lakini najua ulimwamini Mungu kwa ajili ya hiyo baraka. Haijalishi unaona nini, haijalishi umekutana na nini, endelea kuamini, mtoto wa Mungu. Na ndio maana ninakufundisha ujumbe, omba nguvu ya kuendelea. Kwa nini watu hawafiki ndoto zao? Kwa nini watu hawafiki baraka zao? Wamekosa ndani yao nguvu ya kuendelea. Wakati wowote unapotafuta kuendea malengo yako, ndoto ulizo nazo, shetani atakuinulia watu wa kukatisha tamaa. Wewe endelea mbele, endelea kuamini, endelea kupambania ndoto yako hiyo. Shetani atakuinulia vitu vya kuchosha, atakuinulia vizuizi, atakuinulia vitu vya kukatisha tamaa. Endelea mbele, usikubali kuachia. Na ndio maana leo ninamwomba Mungu ninayemhubiri kwako aingize ndani yako nguvu ya kuendelea. Mungu akufanye kuwa mwanaume, Mungu akufanye kuwa mwanamke ambaye umeamini, una ndoto, umeiona baraka mbele yako. Hakuna lolote litakunyamazisha. Haijalishi kile utakachokutana nacho, haijalishi mazingira ulionayo au utakayokutana nayo, uwe na nguvu ndani yako ya kuendelea. Watu wote waliotokeza wameshinda. Moja ya sifa zao, moja ya sifa yao ni uwezo wa kuendelea. Watu wote ambao leo wametokea kuwa watu waliofanya mambo makubwa, watu ambao wamezifikia ndoto walizokuwa nazo, watu ambao wamefikia baraka ambazo Mungu aliwakusudia, moja ya sifa yao ni uwezo wa kuendelea licha chochote wanachokutana nacho. Omba nguvu ya kuendelea mbele. Kumbuka wana wa Israeli, kitabu cha Hesabu sura yake ni ya 13:1 na kuendelea. Maandiko yanasema Mungu kwenye kitabu cha Kutoka aliwaambia, ninawatoa Misri nawapeleka Kanaani. Lakini ukifika kitabu cha Hesabu 13:1 na kuendelea, Musa aliwatuma wawakilishi wa makabila yote ya Israeli wakaipeleleze nchi. Walipokuwa wamebakiza hatua chache kuingia baraka yao, Musa aliwatuma wapelelezi, mwakilishi kutoka kila kabila. Makabila alikuwa 12. Alitoka mtu mmoja mmoja kwenye kila kabila ili wakaipeleleze nchi. Walipoenda kuipeleleza ile nchi, wakaona maziwa na asali. Na waliporudi walimwambia Musa, sio maziwa na asali tu, tumerudi na matunda haya. Mungu akusema kuna matunda pia kwenye ile nchi. Lakini watu wa nchi ile ni majitu na wana nguvu kutushinda sisi. Nchi yenyewe hiyo ya Kanaani imejaa maboma. Maandiko yanasema Kavunja moyo watu siku ile. Lakini akasimama Joshua na Caleb, wakawatuliza watu wakiwaambia, Mungu alisema atatupa nchi, haijalishi nini kimeonekana, tuendelee mbele kuiendea baraka yetu. Lakini maandiko yanasema wengi walishindwa kuendelea mbele, walianza kulalamika, na Mungu akasema kwenye Hesabu 14:26, kama walivyolalamika hawataingia baraka ile, watafia hapa jangwani. Ila watoto wao ambao hawajalalamika na Joshua na Caleb ambao ndani yao wana nguvu ya kuendelea mbele, wao ndio watakaoingia hii baraka. Mtu wa Mungu, katika safari ya kubarikiwa kwako utakutana na vingi. Katika safari ya kutimiza ndoto ulizonazo, mipango na malengo ulionayo, elewa kwamba utakutana na mengi, lakini ili uweze kufika, ili uweze kutimiza hizo ndoto, uweze kutimiza hiyo mipango nayo maono, ni lazima uwe na nguvu ndani yako ya kuendelea mbele, ikiwa na maana licha yale utakayokutana nayo, licha ya upinzani, vitu vya kukatisha tamaa, uwe na uwezo ndani yako wa kuendelea mbele. Na kwa sifa hiyo ninakuhakikishia utaingia tu hii baraka yako. Nimekujia leo kutoka katika kipindi hiki cha Kutoka Madhabahuni, nikinena na wewe kwa habari ya kumwomba Mungu akujalie nguvu ya kuendelea mbele. Wakati wote unapoamini, unapokuwa na malengo, una ndoto, unamwamini Mungu juu ya hiyo baraka, utakutana na vitu vya kukatisha tamaa. Kitakachokusababisha ufikie malengo na ndoto zako, baraka yako, ni ikiwa una nguvu ndani yako ya kuendelea mbele. Na hili ndilo ombi langu leo ninalokuombea kutokea kwenye madhabahu. Yaani Mungu aingize ndani yako nguvu ya kuendelea mbele licha ya yale utakayokutana nayo ambayo labda sasa unakutana nayo, licha upinzani, vitu vya kukatisha tamaa, lakini uwe na uwezo wa kuendelea mbele kama Joshua na Kalebu. Asante kwa ajili ya mtu wako huyu, Bwana. Ninajua umemkusudia baraka nyingi. Ninajua hata sasa bado unamwazia mema. Ninajua mbele ana baraka, ana mbaraka mkubwa, lakini najua ufalme wa giza sasa umeanza kuinua vitu ambavyo vinatafuta kumfanya aachie, ashindwe kuendelea. Lakini yeye Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninamwombea kutoka kwenye madhabahu hii, ingiza ndani yake nguvu ya kuendelea mbele. Weka nguvu ya kuendelea licha hayo anayokutana nayo, maana ni hakika ataifika baraka yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakunenea sahihi pale unaponitazama, ile nguvu kutoka kwa Bwana itakayokuwezesha kuendelea kuamini, kuendelea kupigania mbaraka wako huo, kuendelea kutafuta kutimiza ndoto hiyo, nguvu ya kuendelea mbele iingie ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninanena utakapoendelea, huo upinzani sasa udondoke, hayo mambo ya kukatisha tamaa ya nyamaze, vizuizi vipasuke mbele yako maadamu wewe unaendelea mbele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Ni mtume na nabii Joshua Chris hapa, nilikuwa nanena na wewe katika kipindi hiki cha Kutoka Madhabahu, na leo nimekuwa nikinena na wewe kwa habari omba nguvu ya kuendelea mbele. Wanawake na wanaume wanaozingia baraka zao ni wanawake na wanaume ambao licha ya kila kitu wana nguvu ya kuendelea mbele. Nanena na wewe kutoka madhabahu ya Jochrim Ministry, Kibamba Hospitali, na ninakualika katika ibada zetu kwa mawasiliano zaidi na maelekezo, ili ufike, nikuhudumie kwa ukaribu, nikuombee na zaidi sana uzidi kupata maarifa haya. Ninakukaribisha katika huduma yetu Jochrim Ministries International. Tunapatikana Kibamba Hospitali. Mawasiliano yanapita hapo chini, piga simu ili upate kupewa maelekezo ya namna ya kufika. Mungu akubariki, akupe mema mengi, na ninakuacha kwenye mikono ya Mungu mpaka tunapokutana kwenye kipindi hiki wakati mwingine. Bye bye.